Kwa familia.
Sandra amejiweka kando. Mbona nijiita mtu mwenye anataka hata sahii business zangu zifungwe, huyu ni adui. Mbona nijiita ni lawyer wetu? Why? Na ni mtu amejitenga. Why?
Ina adui ni hii business inapoziwa, ndio at least after hii mess ishakiliwa tunarudi kurun business.
Guys, why? My goodness. Guys.
Hakuna business inafunguliwa kuanzia leo.
Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah. Eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit nakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles, unafuliza, like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom, don't worry, iko hapo.
Aha.
Hivyo tu.
Kumbe ni rahisi hivyo tu.
Ah, bro.
Ah. Sio tuke.
Kama napinga tutachukua hizo videos vizuri, hata tuambie watu wengine mtusaidie kufanya tuchukuange bit by bit, bit by bit, tukizika tukiona nani hapa ako wrong.
Mimi, okay, so shida yenu. So bro. Shida yenu ni kujua mbona nilisema 40K alafu nikarudi nikasema 150K. Na si nimejibu mwanaume hakujuangi tu kukua ambushed ati akwambia ati nilichukua 150K.
Ndio
That's why nilicheza na wewe. Unacheki?
That's why umekuwa muongo, unazungusha hivi, unazungusha hivi.
this whole while.
Kwa sababu ingekuwa huyu, by the way bro, mi kitu inaelewa huyu.
Sizungushi. Aya, Director J, do you remember after sasa video fulani nilikujanga nikasema I want to be a true guy? Do you remember me saying like that?
Yeah.
Sasa this is the true guy that I am. Hizo za kitambo nilisema I was a true guy. Hiyo dendo mungeniuliza kumbe ulikuwa unadanganya hizo siku zingine, niseme yenyewe nilikuwa na cheat, nilikuwa nafanya hivi.
Unajua nini? Place imefika ni tutaanza kuweka hapo evidence.
So
Tunaendanga live na evidence na show hapo kwa small screen, una get?
yes, bring the evidences.
Brief by brief.
Bring.
Mtu akiuliza question akianza, tuone nani nani anajichanganya.
Yes.
Tuone nani anajichanganya.
Yes, do it. Do it. I'm ready. I will never fail you guys. Mkinitaka nitakuwa nakuja, mkitaka to take time yetu ku edit hizo mavideo, I'll be here. Let's edit them. Kama kweli sikusamanga enyewe sasa Director J.
Uko sure utajidisappoint?
Aya, aya. So, sawa.
Mbona nijidisappoint? Why are you caring of my disappointment when I'm not caring of my disappointments?
So let's no turudi tena, okay, ni sawa, turudi tena kwa biashara. Biashara sasa.
Now guys.
How much? No, how much?
This guy is more narrow-minded than me. More narrow-minded than.
So guys, before uliza biashara.
Hata ulize swali nini unaongelesha guys?
So watulia wewe. So guys, remember what I told you.
Hey.
Hapa kuna mtu ana concentrate na vitu za upuzi, minor thing, yani minor things. Anaweza kuuliza, sasa yeye ataanza kuniuliza mbona sikuvaa socks. So guys, who dem badala nikuja hapa niuliza mambo ya documents, ameanza kukuja kuniuliza mambo ya gari yangu, mambo ya kwenye naishi. Guys, she's narrow-minded, measuring on minor things. I'm a businessman focusing on bigger things. So please, can we go back to the question of business? It is what brought me here.
Sijakata sahi ameniita narrow-minded.
Twende. Twende.
But next time tunaona atakuwa narrow-minded.
Twende. Next time what?
Sahi sijakataa I'm narrow-minded.
My goodness. God keep me safe. Nataka hiyo next time niko hapa tuone nani narrow minded.
Unajua nini? Unapenda sana kujibrag mbele ya watu. Unaenda sahi narrow-minded. Tunaona as day goes by who will be narrow-minded.
Guys, si brag. It is just a class that I have set. Now, guys, I tell you, challenge yourself today. Enda pale nje sema, wacha ni set hii class. Wacha ni kwa huyu msee mwenye watu wanataka nifanye hivi vitu zao but mi sifanyi juu nimeset class yangu. I swear to God, next video, next 3 videos kama tutazifanya, drop your comment uniambie kama life yako haija change. Set standards, set limits. Wacha watu waseme una brag, but you know what you are worth of. Set standards. You know your worth, you know what you can do. Don't depend of anybody. Ati mtu anakuja kuniambia mbona sijavaa socks, mbona nimevaa ring kwa mapua, wacha upuzi. Measure on major things. My friend, measure on major things. I'm a young guy, I'm successful. Now guys, I tell you, challenge yourself, Weka standards.
Hey.
Bwana Abdalla.
Behind successful man.
Three videos next.
Sunijibu. Behind a successful man.
Videographer umesema?
Videographer nitakurusha na kamera sikudanganyi.
Good. Sasa ona watu.
Nitakupasua kichwa sikudanganyi.
Guys,
Okay.
Tunaongea na wewe hapo sasa hivi, tunaongea na Abdalla.
set standards. Set standards.
Haya.
Cheki we, chupuzi.
Sawa, sawa.
Oh my goodness. What are we talking about? Next question.
Bro.
Unajua nini? Yes, ana advice vifiti sana. Set standards, set everything. But this man is a big liar.
Big liar.
Is nyi watu sijakata set standards, but set standards with that true mind.
Guys, guys, guys. Yes, true.
Fikirieni kwanza na set standards.
Set standards with a true mind. Wacha kuja kuuliza mtu mbona, wacha kuja kuniuliza mbona nimevaa bracelet ya yellow.
Wanasemanga sikia, nijibu swali yangu.
This is bullshit.
Sijaimuuliza kama amevaa bracelet.
As in, natumia example za vitu unaulizanga za ufala.
Example zingine ni za ufala.
Za ufala.
Example zako ni za upuzi.
Ufala. Bro, sister, mother, father.
No, cheka nini wewe?
Guys, I'm telling you this. I have a boutique na sibrag. Kwa nini hujai onyesha boutique yangu?
We have a boutique.
Let this guy show you the boutique. We have a boutique. Sibragingi, sibragingi. Anything mnataka kuulizia, kama mnataka nyumba yangu, hata mkuje fan moja toke hapo, I'll show you my house, I'll show you my car.
Ona.
Bring it on.
Kenya second hand car.
I don't brag. Bora ni gari. Bora ni gari. Second hand car, lakini ni KCW.
Cheki, cheki, cheki.
Okay.
Ni KCW, I'm driving.
You guys.
Bado inanibeba.
Cheki, ona.
Bro, kuna watu hata wanakunywa cheki, wacha niwaambie, sikiza.
Unajua nini? Tacha hii sina hapa videographer kwa kuja kwa Sandra.
Sikiza. Director J, kuna watu hapa nje wako happy.
Yeah.
Kwa nini? Wanakunywa mzinga ninawabeba na wao wajali, bora imewabeba.
Hivyo ndio alikunya mzee kambeba ka text.
Cheki, wako happy. That is my second car. Kama mtu anakunywa mzinga na inambeba na anasikia fiti, mbona mimi niko na second car
Lakini
Mara ya kwanza si amesema aje?
yangu personal?
ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja.
Wacha kutupima wewe.
Ngoja kwanza, ngoja, wewe, sitaki nini.
Nawapimaje? Nawapimaje?
Acha, leo niko na swali.
Niulize bro.
Umenibamba leo.
Niulize.
Nakumbuka. Ulitext Tracy. Ile text yenye ulipatikana nayo. I'm sorry to tell you that. Ati sijui oh nabambika na matako yako, sijui na, nimemiss matako yako.
Nimemiss. Nimemiss asi yako.
Nini nini vitu kama hizo. Unaona? And I guess in this case she was the main chick.
Hey, this man is a liar. Anaweza advice vifiti sana.
She was the main chick, uh-huh.
Si ndio?
Uh-huh.
Bro, hata uende wapi ama wapi, hutawahi miss ass ya bibi yako.
Sawa.
So this mi ndani yangu bro,
This man is a liar. Na ni a good advice, ana advice hadi awapime akili.
Tracy from the word go amekuwa side dish.
Side dish. Sasa wacha nikwambie bro. Wacha nikwambie.
Kubali yes ama ah.
Guys, wacha, si umeuliza swali nijibu ama mbona unataka kunijibia?
Nimekuuliza mimi, sijauliza guys, nijibu.
Okay, wacha nikujibu.
No, nijibu, yeah.
Wacha nikujibu. Director J, from now. Sijui kama umeoa ama hujaifanya nini, but bro, get a lady akuzalie mtoto, uone kumiss huyo lady ni nini. Unamwonanga ni kama amekuja kwa life yako mara mia mpya mara mia. Huyu ni mtu amekuzalia mtoto, amekubebea mtoto 9 months. Mbona usimmiss? Are you normal or are you abnormal?
So ulikuwa na miss kwa nini?
Si nilikuwa na miss.
Ana miss mtu ama ana miss haga yake, ama ana miss in hall.
Sikiza.
Bro, wakati okay.
Ana miss tu haga. Wewe acha kupima ufala wewe.
Sikiza, sikiza minor things. So leo huwezi ambia bibi yako. So leo huwezi ambia bibi yako, babe, haki ya Mungu, hii nywele umenyoa, hii nywele umesuka fiti, sijai kuona umesuka hivi.
Wewe, ai. Ni story na nimemiss nywele yako, si hii nywele nimenyoa.
Wanachana na ya bibi yako. Ah.
Wewe pia changa ufala. Una miss aje haga ya baby mama yako? Huwezi kusema umemiss in hall na mtoi wake.
Kama haga ya bibi yangu inanibamba ni miss, kuna shida? Do you have a problem with that?
You're very nini si ni
Answer me. Minor things, narrow-minded minds.
Yeah. Inaonekana leo uko juu sana. Nani nabambika sana?
na
Director J, Director J, niambie ukweli.
Uko sawa?
Huwezi ambia bibi yako, huwezi ambia hata girlfriend yako, wewe una bibi. Huwezi ambia hata girlfriend yako, girlfriend yangu.
sikiza, sikiza.
Keep quiet, shut up your mouth.
Keep quiet pia wewe, keep quiet.
Shut up your mouth.
Sikiza, amemiss
Ni hivyo.
Si kila mtu anapewa time yake ya kuongea.
sikia, sikia.
Silence! Pole pole.
Tusikie, sikize.
Basi nipatie time yangu niongee.
Pia mi petit ona, amemiss asi yake. Na sasa hiyo asi kiisha ama ipunguke, atamiss nini kasi asi tena?
Sawa. Sawa, asi kiishi punguke, nitapenda ile ndogo tu, bado ni bibi yangu. Have I answered your question?
Kumbuka hiyo text ilikuwa nimemiss ako na haga kubwa, si ndio?
Si ndio?
Hiyo haga ikuja ikuwe ndogo, utaimiss tena?
Hagi kuje kuwa ndogo, nilisema nitampenda huyu dem kwa shida na raha.
Ulisema siku gani?
Nilisema siku gani? Bro, kwani ukikutana na dem, Ampangangi venye nyewe mi babe sinanga haka kakitu, but nataka unielewe hivyo.
Mbona mkupanga mbona hukumwambia naanzisha business na ude mwingine amechanga? Mbona alidhani yeye ndo na own business na wewe peke yako?
Because I was cheating on her na nilisema nilicheat and I'm sorry.
You guys wazee mnanibamba.
Guys, they will never beat me.
Anyway, tuachane.
They will never beat me and they will never beat me because I will always stand with the true facts. That's why nawachapa mpaka mtu anatulia.
Hakuna true facts hapo. Acha nikwambie.
We videographer, huwezi kuja kuniuliza ati mbona niliambia bibi yangu na misaga yake.
Cheki videographer, ona video.
My goodness, how? That's my wife. Nikisema na miss jagi zake, she's my wife. I have the right.
Wife aje.
Nikisema na miss sigwembe yake, I have the right. So huwezi kuja kuni question ati mbona nilimiss.
Ona, wife mwenye hajalala kwa wife, hajalala kwa wife yake. 2 years hajalala kwa
Sijailala kwa wife yangu.
Yeah.
wife yake.
2 years 2 years sijailala kwa manzi yangu.
Na unamuita wife. Ai wewe, acha ufala.
Let me tell you, these 2 years that sikuwa nalala kwa wife yangu, sikuwa nalala kwa wife yangu because alikuwa Saudi Arabia. Have I answered your question?
Unakumbuka udema akisema, unajua hawa jamaa tupima, unakumbuka akisema tukimuuliza mbona huku unamuuliza analala wapi?
Have I answered your question?
Hakusema alikuwa Saudi Arabia, alisema nilikuwa dhani anaendanga Mboka.
Sikiza.
Hakusema ati nilikuwa Saudi Arabia singeweza jua.
Sikiza. Nikikumbuka vizuri, huyu dem ndo alikuwa anasema, "Oh, kumbe wakati nakuuliza uko wapi huko kwa mboka, oh, kumbe ulikuwa unaenda kwa huyu mtoi."
Hakuji explain hivyo. Hiyo ni time ya mtoi. Hiyo ni time ya mtoi.
So my friend, let me tell you. Let me tell you.
Tell me.
Let me tell you.
Tell me.
Unaona manzi yangu? Manzi yangu alikuwa kitu mnaweza sema yenye alikuwa anapiga simu maybe aulize nini nini nini. Wewe kwanza ndio unafaa useme mbona mimi nilikuwa sikuoni sometimes.
Unajua nini?
Yeye ndo anafaa aseme hivyo. Unacheki?
Tulishoot hivi da. Hadi akamuuliza, unaweza ita mtu mwenye ni wako halali kwako for 2 years. Dem angeje explain aje? Nilikuwa Saudi Arabia, ningejuaje halali kwangu na get?
So another question, juu
Eh?
Ona, hakuna
zenu zote nimejibu.
Ah, cheki, usione kama ati tunashinda ndugu yangu.
hapa kitu.
Ah ah.
But kitu iko sawa. Nime like venye conversation imeenda leo. At least. Sijui kidogo.
Ah.
Don't nisameheni kwa hiyo ni sauti tu inasumbua.
Sawa, naelewa.
Kitu ya maana hapa. Eh, ndugu yangu. Umesema uko ready kudeal na hii kitu.
Ah, hii kitu niko ready bro. Yaani si ati ni kujiamini ama nini, ni venye ni fact.
Si ndio? Eh.
Nakwambia Abdalla anaweza bishana hadi uone ako right. Huyu wa kubishana hawezi mshinda.
Oh, okay. Mi hata nataka kuwe right.
Ni kitu tu kusema ni akuwe open, akuwe open.
Bro, mi nataka kuwe right.
Aseme tu ukweli. At least
Kwani nadanganya? Si uonyeshe watu kwenye nadanganya.
check mimi hata final decision yangu ni hapa business itafungwa.
Na mimi nikasema, mimi nimesema hiyo business itafungwa kama utakuwa umeniwekea job yangu hapo.
Hakuna business itaoperate kuanzia leo. Hakuna kitu kingine nakupea.
Basi mimi hakuna kitu
Lazima business itafungwa.
Okay. Kufika hii kitu, by the way tumeongea sana. Tumeongea, hii ndo the longest one. Tushaiongea hapa. Unaona? Na conclusion iko hivi. Ndugu yangu, unakubali huyu abaki na documents?
za nini?
Nasema no ama no, good.
No.
Unakubali abaki na documents?
Aje sasa mbaki nayo for long.
So no, good.
No.
Mnakubali mimi nibaki nazo?
Mbona ubaki na documents?
No, si ndio?
No.
Good. So sawa.
Juu sisi wote hatuaminiani. Ni wewe ubaki na documents, akupe documents ubaki nazo.
Hata sizitaki sasa. Tufanye hivi. I think the government ndio kila kitu hapa. So saa hizi the best way, the best advice naweza kupatia juu toke tu hapa twende pale nini, pale police station tuchukue tu abstract. Very simple. Sawa?
Si kitu ya kukawia, ni kitu ya
Ni very simple. Unaona?
Tuchukue abstract, tupeleke makarao, ni duka ifungwe.
Yeah. Kwa sababu hii kazi ni yenu mko wawili.
Let me ask you.
Hii kazi ni yenu mko wawili.
Ngoja ngoja de.
So next hii kesi tu iende law.
Hakuna venye mtu mmoja ati anapangilia documents.
So guys, mnataka tuende kwa abstract, tuende kwa polisi tuchukue abstract.
Iende.
Mimi ndo niende.
Mfunge
Huyu ndo anafaa aende.
Tuende
Huyu ndo anafaa aende.
boutique yangu. Oh, boutique yetu.
boutique yako.
Mfunge boutique yetu.
Si ati tufunge.
Hivyo ndo mnataka.
Ni hivyo ndo mimi nataka.
Unaona?
Oh, wewe ufunge boutique.
Mpaka siku tuta decide tuone everything imesettle, tutagawana hizo business.
Let me tell you guys. I care about you sana na ninawajali na siwezi taka kuona Sandra akiumia.
Unajali Director J?
Please, I'm begging you. Please, I'm begging you. Usienda kwa polisi. Do you know why? It is not because I'm afraid of the police, but I'm afraid kitu itakugeukia na kitu itakufanyia. Please, I don't want you to regret about this.
Unajua nini? Hiyo inijalishi, lakini tunafuata sahi law.
Sasa juu wewe mwenyewe hataki kuni hand over hizo documents.
Tafadhali Sandra, usiende kwa polisi.
Hataki kuni hand over. Yeye amekaa nazo that long. Alafu saa hii
That long, leo ndo umefikiria ati nimekaa nazo that long. Hizo siku zingine zote huko unafikiria nimekaa nazo that long.
unajua nini? Sisi unajua nini? At least nimepata ku open my eyes.
Oh.
At least ndio nime open my eyes.
Oh, ume open your eyes.
Nimeona unaweza kuwa con man.
Con man.
Hata unaweza kuwa wewe ni con man.
Okay. Do you know you can be sued for that?
I don't care.
You don't care.
Wewe unafikiria unaweza kuwa sued kwa kesi ngapi kwa hii yenye kwa hii yangu?
Then
Okay.
wacha tuone kati ya mimi na unajua by the way guys.
Ha, mi usiseme nyinyi.
Oh, kati ya mimi na Sandra, by the way, let me tell you.
Exactly. Unaona?
I'm begging Sandra asiende kuchukua hiyo abstract, asichukue nini.
Basi kama hataki nichukue
You know why? You know why? It is not because I fear for myself. I fear for her.
But kitu yenye ako, ye at least anafia Tracy asifanye vituko zake vile
and
Mbona afie
nini.
kwa
Tracy atafanya
No, sikia.
documents.
vituko zake, but and for all these years Tracy hajaifanya vituko, nimekuwa tu nikihandle business vizuri.
Akwa for all these years Tracy hakuwa anajua tuko wawili.
Mbona this haya venye Tracy amejua tuko wawili, ameiba documents.
Hatujui bado.
Hamjui bado.
Mbona unataka kunipea documents?
Did you tell me to bring the documents today?
Ah, niletee basi.
Yes.
Ametaka, ametaka.
Labda nilete documents nikuonyeshe documents ndo hizi na nirudishe.
Ah ah, unipe.
Nikupee mbona? Why should I give you?
Na mbona unataka ukae nayo?
Fanya aje?
Si wote tuna hold business.
I'm tired. My brain is imechoka kuargue. Fanya aje? Do what you are capable of doing. Let me do what I'm capable of doing. Then tuone kama mta regret kusema tulete lawyers ama tuende kwa polisi. And nimebeg, I'm begging you, Sandra, before you do this, think about yourself. Please don't do it. Usiende kwa polisi.
Basi si ulete documents.
Documents leti. Kama ni business, kuja run business.
Ulete basi. Ah ah ah.
Kama ni business, kuja run business, sijamfukuza. Tafadhali.
Ona.
Kuja run business, sijakufukuza.
Mbona hataki kuhand?
Naongea mbele ya kamera na naongea mbele ya Director J. Director J, hata kama ni kusupervise unapitia huko unaona Cassandra ako kwa boutique na anachukua pesa yake vizuri, equal shares. It's fine. Kuja upige mboka pale kwa boutique, chukua share yako equal na yangu equal, enda kwa nyumba unaishi, hakuna shida. Ukitaka kurudi kwa nyumba, hakuna shida.
Sasa umemaanisha Tracy yuko, as in share yako equal yangu equal. Tracy yuko hapo.
Of course nikisema equal na maanisha nilisema aje equal, hata Tracy yako hapa, si alitoa do. Chukua yako, nichukue yangu, chukua ya.
Sasa Tracy alitoa do, inamaanisha mimi ndio niko na biggest share hapo.
Hakuna mambo ya biggest share.
Juu ah.
Tukianza kuongelea mambo ya biggest share na venye nimeinvest kwa hiyo duka sasa saa hii ni mtabaki mkiumia.
Ona, sasa hakuna juu kama yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe hataki kunipea documents, nitafanya aje?
In fact nitaweza pata 100% mbaki.
Juu pia mimi na own your business.
Unakumbuka huyu dem akisema oh because najali mtoto wenu, wacha niwachie boutique.
Mtoi,
Kwani hiyo kujali ilienda wapi? Ama you are another Sandra?
kiburi yako ndio ilinichange kabisa.
Kiburi yangu ndio ilini change. So wacha kiburi yangu ikusaidie tena.
Ilinichange mimi.
Please go to the boutique, work pale, chukua share yako, nichukue share yangu, Tracy achukue share yake, enda nyumbani.
Ona, mbona hutaki? Shida si kwa boutique sahi. Naweza kwa boutique nikuje pate documents zilichenjiwa.
Kwa nini zichenjiwe?
Tena si Sandra kwa share.
Why? Mbona zichenjiwe? Why?
Okay.
Zi happen.
Ndugu yangu, hizi documents hakuna mtu anakataa nazo. It's only that hii kesi ndio iishe. At least yeye yuko comfortable kuwa nazo na wewe uko comfortable akiwa nazo.
Pea mtu basi, pea mtu mmoja.
Na hii kazi ni yenu nyinyi wote wawili. No. So si lazima mimi nikae nazo, tunaweza zichukua tupeleke to a certain person. That is like
Utakubali.
Mimi as long as ana shida na hiyo, mimi sina shida. Mimi as long as akai nayo, hakuna shida.
Sawa. Umekubali kupea certain person.
Mimi a certain person mwenye ni clear, my lawyers wakuwe hapo, wadhibitishe nimepatiana kwa huyu certain person.
Basi
Your lawyers kama uko nao wakuwe hapo, wadhibitishe umepeana, sawa.
Kama ndivyo amekubali kupea the other person documents yake, mimi sina shida. Bora the other person asikuwe beshte yake.
Kiza. Mimi sipeani documents zangu kwa mtu sijui. You know that very well. Aende achange ya kuenda Abdalla, nitasema nini? Nitalilia nani?
Mimi nijui.
No, wewe sikuamini juu hata watu wanaona uko side ya Sandra, si ati hawaoni.
Hayuko side yangu wala, hayuko side yangu.
Skiza, these documents are neither going to you, neither to your sister, neither to my cousin, but skiza, that's why nawaambia the simple thing here, rudi mboka, chapa job.
Asa unataka tupe nani? Unataka tupe mtu wako? Unajua nini?
Enda na share yako nyumbani.
Nitarudi aje nikijua Lazima nione hizo documents.
Hizo siku zingine si ulikuwa hapo uki nani?
Sasa hii lazima nione hizo documents. Vile umesema,
Kuona documents si shida, I'll bring the documents azione. Sawa?
vile amesema amegundua niko na remind. Even though nimegundua pia mimi hizo documents haziko safe place ziko.
Haya. Sawa. Sawa. Sawa bro. Fanya aje? Hii ni kazi ingine. Nyinyi muende, nyinyi mjue venye mtatafuta mwenye mtutapea documents.
Ona, hapana, ulikubali kupea third party.
Third party nani? Who is this third party? Kama Tracy bibi yangu muamini, third party nani utaamini? Tracy bibi yangu mwenye ako na mtoto wangu, hiyo ni damu yangu muamini. Third party, who is this third party? Utamwamini aje? Kama bibi yangu, mtoto, kama mtu mtoto wangu, mtu at least hata ungekuwa na respect. Uone hata usione Tracy, uone yenyewe huyu Tracy ako na mtoto wa Abdalla, useme yenyewe ziko safe. Kama hapo haziko safe na ziko kwa nyumba ya Sandra mwenyewe haziko safe, zitakuwa safe kwa nani? Hii ni kunipima. Don't make me call my lawyers, you will regret it.
Unajua nini?
I'm telling you.
Unajua nini?
Unajua nini?
Sasa hutaki kunipea documents, hutaki kupea mtu mwingine documents aeke.
Unataka haya, okay.
Wewe pia siko secure wewe ukikuwa na documents.
Sawa, okay, nimekubali kupatia third party. Who is this third party?
Tutamtafuta.
Hiyo sasa ile siku
Hata tunaweza tafuta law ibaki na hizo nini.
sasa ile siku mtafuta hiyo third party, you know where my number is, just call me, I'll be there. And I want to say that it has been a nice time with you guys. I'll be there. Mkitaka hivyo mtaniambia. Kwani umeenda?
Sandra.
Third party hamjatafuta, mkitafuta nimekubali. Mimi sina ubaya, si mnaona hata sina ubaya. Tafuteni third party, nitakubaliana na nyinyi. But kama hamjatafutana nazo, documents I still have them, they are safe. And situpatane siku ingine bro.
Okay.
Ama
Sawa, but I guess manze bro, unajibomolea nyumba mwenyewe.
sasa bro, unajibomolea nyumba aje tena? Na tumesema si nimekubali. Si mlikuwa mnataka tu nikubali?
Si ati tumekubali, wacha kusema tume.
Si amekubali. Si alikuwa tu anataka documents zipate surely. Kwani you guys mbona mnanifanya nionekane mbaya hivyo? Guys, wamekubali nipatiane documents to a third party. Nimekubali. Lakini huu third party hawajapata bado. Siwezi patiana kwa hewa. I still have the documents guys, the documents are safe and ile siku mtapata third party I'll be here, tutampatia. Lakini huyo third party asikuwe kina Sandra, asikuwe wenu, asikuwe wewe, asikuwe mimi na asikuwe wetu.
Haina shida, anaweza kuwa karao.
Na my lawyers wakuwe hapo na lawyers wa Sandra wakuwe hapo tu tuchape hii kitu.
Anaweza kuwa karao. Ni yeye huyo?
Karao hata si mkaribisha Karao, ha?
Yeah.
Ah, si Karao.
Sio ni mtu mwingine.
Ni upepo I guess.
Huyu mwingine clients, other clients.
Sawa. Sawa, haina noma bro. Kuanzia saa hizi we will do the way it is supposed to be done.
Hata nilikuwa nadhani tungepigia maloya sasa tuongee nao, but it's fine. Huh?
Le yako.
But I can my lawyer, I can confirm. I can confirm.
So okay, una mcall?
Ama acha nisimcall,
Ni swali? Ah, swali mimi nauliza.
tutamcall hiyo siku basi. Kama ni I
Unaweza mcall? Naweza penda ukimcall by the way.
only want to show you. Huh?
Maybe nilikwambia bro. Too much of confidence.
Too much of confidence, huh?
Okay.
Naweza call my lawyer. Naweza call my lawyer. Si ati siwezi mcall.
Don't worry.
Huh?
Haina noma.
I can call my lawyer.
Yeah.
I can call. Hata hii longi nimevalia simu yangu itoshi, but guys, si ni hivyo sasa, si naweza enda kwangu.
Ah, hata hiyo kitu hapo si.
Haitoshi, eh? Hii haitoshi. Huh? Iko sawa? Ogopa kutembea hapo nje nipigwa na vijana. But ni sawa guys, I was only joking.
Oye, cheki unatoa hiyo, unatoa hiyo sawa.
Otherwise Director J.
Yeah.
Nashukuru bro, mimi nataka nikwambie niko hapa ku make things clear. Sina ujanja wote, sina uconman, sina nini. Anytime you call me, I'll pick your calls and I'll come.
Don't worry. Appreciate. Lakini leo tuko na nyinyi.
Alafu kitu nitawaambia Director J.
Leo niko na nyinyi. Nimesema tuko na nyinyi.
Director J, kitu nitawaambia both you, Sandra and Stacy, kabla mnikujie, fanya research. Kuwa na evidence bro. Sawa?
Thank you.
Can I go now? My businesses are Na hata sometimes tukunywa hata kahawa Director J. Si lazima tukuje kugombana hapa. Kunywa hata kahawa. So, si kiburi.
Inaonekana leo uko na kiburi ndugu yangu.
Unajua pia ni end month, unajua unaangalia pia mfuko.
Eh? Okay. Thank you.
That be the worst interview ever, but the best. Guys, I don't think I'm supposed to be here. Let me get to Sandra and at least nijue venye yako, kwa sababu hiyo kutoka akiwa amenyamaza haifai. So guys, I appreciate for your time. Thank you. Keep supporting, keep subscribing, keep the support on Truektv. One Kenya, one love.